Angalia Azam TV, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Ahmed Abdallah. Hatimaye Kagera Sugar ya Bukoba imekubali kumwachia mshambuliaji Mbaraka Yusuf Abeid ahamie Azam FC baada ya awali kutokea mvutano baina ya klabu hiyo kuhusu mchezaji huyo. Hayo yamethibitishwa na msemaji wa Azam FC Jafari Idi Maganga katika mkutano wake na waandishi wa habari katika ofisi za klabu hiyo barabara Nyerere, Dar es Salaam.
Jana wamekuja uongozi wa Kagera Sugar, tumeweza kukaa tukaongea nao, mazungumzo yamekwenda vizuri, wameonyesha na ushirikiano mkubwa, na ninavyoongea na nyinyi kwamba mchezaji Mbaraka Yusuf Abeid sasa hana tena tatizo na klabu yake ya Kagera Sugar, na Kagera Sugar wametoa release letter ambayo inamruhusu mchezaji huyu kwamba ametoka kwenye klabu yake na hana tatizo na klabu yake, anakuja kwenye klabu ya Azam Football Club kwa maana ni klabu yake mpya. Kwa hiyo kwanza tunashukuru kwa ushirikiano wa Kagera Sugar kuweza kukaa na sisi na kuweza kulimaliza swala hili. Na kimichezo mara nyingi kushtakiana si vizuri, ni vizuri kupata mwafaka katika meza ya mazungumzo na kuendeleza udugu wa kimichezo. Kwa shauri leo sisi tumemchukua Mbaraka, pengine kesho klabu ya Kagera Sugar nayo inataka mchezaji kutoka Azam Football Club.
Kagera Sugar iliwekea pingamizi usajili wa Mbaraka kwenda Azam FC ikidai taratibu hazikufuatwa, lakini baada ya kukaa mezani na uongozi wa timu hiyo wameridhia kijana ahamishie huduma zake huko Chamazi. Mshambuliaji wa kinda wa Azam FC Shaban Idi Chilunda ameondoka nchini leo kwenda Afrika Kusini kwa matibabu, hiyo ikiwa ni mara ya pili kwa nyota huyo kupelekwa nchini humo kutokana na tatizo la misuli ya nyama za paja. Mwezi uliopita alikwenda na daktari wa Azam FC Mwanandi Mwankemwa sambamba na mshambuliaji Mbaraka Yusuf Abeid, lakini leo ameongozana na meneja mkuu Abdul Mohamed. Kwa mujibu wa uchunguzi wa kwanza katika hospitali ya Muelmed iliyopo jijini Pretoria nchini humo, Idi alitakiwa akae nje ya dimba takriban mwezi mmoja, lakini baada ya muda huo kupita na kuanza mazoezi mepesi kama alivyoamuriwa, bado afya yake imeshindwa kurejea vizuri, hali inayoilazimu Azam FC kumrudisha tena huko kwa ajili ya matibabu. Hatimaye kiungo Papi Kabamba Tshishimbi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo amewasili kisiwani Pemba kuungana na wachezaji wenzake wa klabu ya Yanga kwa maandalizi ya mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya mahasimu wao Simba Sports Club Jumatano katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Yanga Dismas Teni ameiambia Bin Zubeiry Sports Online leo kwamba Tshishimbi aliingia kambini jana baada ya kukamilisha taratibu zote za msingi zilizomchelewesha kuungana na wenzake mapema. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 ambaye anaaminika ndiye mrithi wa Mnyarwanda Haruna Niyonzima aliyekwenda kwa mahasimu wao Simba amesaini mkataba wa miaka miwili kutoka Mbabane Swallows ya Swaziland. Kiungo mpya wa Simba Sports Club Haruna Nkizimana Fadhili Niyonzima amesema kwamba sare ya jana dhidi ya Mlandege haimaanishi watashindwa kuifunga timu yake ya zamani Yanga katika mchezo wa ngao ya jamii Jumatano, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi na Rehema Salim.
Baada ya dakika 90 za mchezo dhidi ya Mlandege kumalizika kwa sare ya bila kufungana uwanja wa Amani Zanzibar jana usiku, Niyonzima alisema wanaelekeza nguvu zao kwenye mchezo ujao dhidi ya Yanga.
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumemaliza mchezo wetu bila kupata injury yoyote ambaye labda naweza katugharimu mchezaji yoyote. Kuhusu matokeo, naamini tumefight, tumefanya kile ambacho kinawezekana, isipokuwa katika mchezo matokeo yote yapo. Mechi haifanani. Mechi hii imeisha, tunaandaa mechi ijayo ya Jumamosi, na mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kufanya vizuri kwa sababu tuna siku moja ya kuweza kukosoa, na mimi naamini kila kitu kitaenda poa.
Haruna aliyejiunga na klabu ya Simba mwezi huu kutoka kwa mahasimu Yanga alikodumu tangu mwaka 2012, amesema kwamba anaamini benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Mkamerun Joseph Maurice Omog litafanya kazi dosari zilizojitokeza katika mchezo wa jana.
Lakini mimi niseme ni vizuri kwa sababu bado tuna muda wa kujiandaa. Mimi naamini walimu walikuwepo nje pale, so naamini wame note kile ambacho tunakosa, lakini kwa ujumla siwezi kulaumu mtu yeyote. Tumejaribu, tumefanya kile ambacho tunaweza. Mambo mengine ni ya mpira.
Simba Sports Club imeweka kambi kisiwani Zanzibar kujiandaa na mchezo dhidi ya Yanga Jumatano uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na watani wao wa jadi Yanga nao wapo kisiwani Pemba kwa malengo hayo hayo.
Ikumbukwe Mlandege ilifungwa bao 2-0 na mabingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara Yanga Jumapili usiku huu hapo hapo uwanja wa Amani.
Mechi za marudiano za kuwania tiketi ya kucheza fainali za ubingwa wa mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani CHAN nchini Kenya mwaka 2017 zinachezwa wikendi hii, huku mchezo mkali kati ya Misri na Morocco ukitarajiwa kuwa mkali zaidi usiku wa leo. Tupate taarifa zaidi.
Baada ya sare ya kufungana bao 1-1 na Morocco kwenye mchezo wa kwanza, usiku huu Misri wanaingia kwenye mchezo wa marudiano uwanja wa Moulay Abdellah Sports Complex mjini Rabat, Morocco. Mafarao wanahitaji ushindi wa ugenini dhidi ya Simba wa Atlas au sare ya kuanzia mabao 2-2 ili kufuzu CHAN ya mwakani nchini Kenya, jambo ambalo hakika ni gumu. Misri waliwasili mjini Rabat Jumatano na Alhamis wakafanya mazoezi mepesi wakiwa ni wenye kujiamini kuelekea mchezo huu. Rwanda nao wamepata pigo kubwa kuelekea mchezo wa marudiano na Uganda kesho uwanja wa Nyamirambo kufuatia kuumia kwa mshambuliaji wake aliyerejea Ernest Sugira. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 ambaye hivi karibuni amesaini mkataba wa mwaka mmoja na vigogo APR kurejea ligi ya Azam Rwanda baada ya kushindwa kufanya vizuri AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alivunjika eneo la ugoko kwenye mazoezi Jumanne ya Agosti 15 mwaka huu na anatakiwa kuwa nje kwa angalau miezi 6. Daktari wa timu ya Rwanda Patrick Rutamu amesema Sugira amechanika ugoko wa mkono wake wa kushoto na atakuwa nje kwa miezi 5 hadi 6. Kocha wa Amavubi Antoine Hey alimtegemea sana mshambuliaji huyo aliyerejea nyumbani kumsaidia kupindua matokeo ya kipigo cha 3-0 walichokipata kwenye mchezo wa kwanza watakapokuwa wanarudiana na The Cranes kesho mjini Kigali. Amavubi wanatakiwa kushinda angalau mabao 4 dhidi ya jirani zao, jambo ambalo Hey amesema litakuwa sawa na kupanda mlima mkubwa. Licha ya pigo la Sugira, beki mkongwe Aimable Rucogoza na mshambuliaji Benabe Mubumbi pia wataukosa mchezo huo wa kufuzu chani kwa kanda ya Afrika Mashariki na Kati kutokana na kuwa kwenye kifungo cha adhabu ya kadi za njano. Pamoja na hayo, habari njema kwa Hey ni kuwepo kwa kipa Eric Ndayishimiye ambaye alikuwa anatumikia adhabu kwenye mchezo wa kwanza wiki iliyopita mjini Kampala. Suluhisho lingine katika safu ya ushambuliaji ni Gilbert Mugisha, Innocent Nshuti ya Magara na Christopher Abedi Biramahire. Rwanda inawania kucheza fainali za CHAN kwa mara ya tatu baada ya mwaka 2011 nchini Sudan na 2016 walipokuwa wenyeji, na fainali za mwakani zitaanza Januari 12 hadi Februari 14 mwaka 2018.
Majirani ya ugoko wa mguu wa kushoto na si mkono wa kushoto. Kocha wa Juventus Massimiliano Allegri leo amewapa maandalizi ya mwisho vijana wake kuelekea kwenye mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu ya Italia maarufu kama Serie A dhidi ya Cagliari Jumamosi. Juventus wamefanya mazoezi Ijumaa kujiandaa na mchezo wa ufunguzi dhidi ya Cagliari kesho. Kikosi cha Massimiliano Allegri kikiingia kwenye mchezo wa Jumamosi kupoza machungu ya kipigo cha magoli 3-2 kutoka kwa Lazio katika mechi ya Super Cup ya Italia Jumapili iliyopita. Wachezaji wa Real Madrid leo wamesimama kimya kwa dakika moja kabla ya kuanza mazoezi ili kutoa heshima zao kwa watu waliofariki dunia katika mashambulio ya kigaidi mjini Barcelona na Cambrils. Real Madrid walitulia kwa dakika moja kabla ya kuanza kwa mazoezi ya Ijumaa kufuatia mashambulio mawili ya kigaidi nchini Hispania. Mashambulio mawili ya gari mjini Barcelona nje ya ukanda wa bahari Alhamisi na mapema Ijumaa asubuhi yamechukua uhai wa watu 14 huku wengine wapatao 130 wakijeruhiwa. Polisi wamewapiga risasi raia na kuwaua Watu watano waliojivalisha mabomu feki baada ya shambulio hilo, wakati dereva wa basi dogo lililotumika kwenye shambulio la Barcelona bado hajapatikana. Real wanatarajiwa kuanza kampeni ya kutetea taji lao la ligi kuu ya Hispania maarufu kama La Liga ugenini dhidi ya Deportivo La Coruña Jumapili. Wakati huo huo, kocha wa zamani wa Barcelona Pep Guardiola ambaye kwa sasa anafundisha Manchester City naye ametoa pole kwa tukio hilo. Taarifa hiyo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi, kisha tutarejea kuendelea na mshike mshike viwanjani. Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Hii ni La Liga mubashara ndani ya Azam Sports HD.
Unaendelea kuangalia Azam TV, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Ahmed Abdallah. Kaimu kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam, Lucas Mkondya ametahadharisha mashabiki wa soka kujiepusha na vurugu na vitendo vyote vya uvunjaji wa sheria na amani katika mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga wiki ijayo. Taarifa zaidi na Upendo Michael.
Vigogo wa soka nchini Simba na Yanga watakutana katika mchezo wa kuwania ngao ya jamii Jumatano ijayo uwanja wa Taifa Dar es Salaam, wakiashiria ufunguzi rasmi wa pazia la Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Na kuelekea mchezo huo leo, Kamanda Mkondya amekutana na waandishi wa habari kuzungumzia masuala ya usalama siku hiyo.
Nichukue fursa hii kwa kwanza kuhakikishia wananchi wote kwamba waende kuangalia mpira wao. Sisi jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba vurugu zote tutazidhibiti kwa nguvu kubwa, lakini kuhakikisha kwamba wananchi wanaenda pale wanaangalia mpira wao kwa starehe bila kubuguziwa na mtu yoyote. Katika mpango tutatumia askari wetu wa kikosi cha kutuliza ghasia, lakini tutatumia askari wetu wa kawaida, tutatumia mbwa na farasi, lakini pia milangoni wananchi watapekuliwa kuhakikisha kwamba anaingia mle haingii na kitu ambacho cha kumdhuru mwananchi mwingine. Lakini pia uwanja umefungwa CCTV kamera. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ametakaingia mle kwa niaba ya kufanya fujo, ujue tutakukamata tu, kwa sababu kamera zipo za kurekodi. Tusipokukamata pale, tutakutafuta mtaani kwa kutumia hizo rekodi ya CCTV kamera.
Aidha, Mkondya amewaonya mashabiki wenye desturi ya kukimbilia wachezaji uwanjani na kwenda kukumbatia kuacha mara moja tabia hiyo, kwani kiusalama ni jambo la hatari kwa wachezaji.
Lakini kwa wale pia washabiki ambao wanapata munkari, anatoka kwenye eneo lake anaenda kumvamia mchezaji fulani baada ya goli kufungwa, Ni marufuku, ni marufuku. Yule aliyefanya wakati wa Haruni tulimkamata, lakini kwa maelekezo ya viongozi ilibidi tumwachie. Hatutakubali tena, hatutakubali tena kwa kitendo cha namna hiyo.
Kwa sasa vikosi vya timu zote mbili vipo kambini visiwani Zanzibar kwa maandalizi ya mchezo huo, Yanga wakiwa wamejificha Pemba na Simba wapo Unguja.
Waziri wa Maliasili na Utalii Jumanne Maghembe leo amezindua usajili wa wanariadha watakaoshiriki mashindano ya Rock City Marathon yanayotarajiwa kufanyika mwanzoni mwa mwezi Oktoba mkoani Mwanza. Taarifa zaidi na Masud Lihenye.
Akizungumza kwenye uzinduzi huo, Waziri Maghembe amewataka wadau wa michezo nchini hususan wanariadha kutumia mashindano hayo kuandaa wanariadha bora watakaoiwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa kama Olimpiki.
Objective kubwa ya marathon yetu hii of course ni kuandaa vipaji, kuibua vipaji na kuviandaa. I mean, hata ukiibua kipaji, ukikiibua tu ukakiangalia haitoshi, lazima kukiandaa. Kwa lazima hapa leo tujadiliane, tuone baada ya kuviibua tunaviandaa namna gani na tunawezaje kufanya hili jambo likawa kubwa.
Mashindano ya mwaka huu yatakuwa ya kilomita 42, 21 na kilomita 5, huku kilomita 3 zikiwekwa kwa ajili ya walemavu na kilomita 2.5 zikiandaliwa kwa ajili ya watoto na wazee. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Rock City Marathon Zeno Ngowi amesema mashindano hayo ni jukwaa la kuitangaza nchi kiutalii ndani na nje.
Moja ya kauli mbiu ya Rock City Marathon ni kuibua vipaji hasa vijana, lakini vile vile kutangaza utalii kupitia michezo ya riadha. Ifahamike kwamba ukanda wa Ziwa una vivutio vingi, lazima na lazima vitangazwe kimataifa kwa kiwango kikubwa sana, na hivyo basi michezo hii, mashindano haya yawe kama chachu ya kufanikisha swala hili, hususan ambapo mwaka huu ambapo mbio hizi zinakwenda zinahusisha kilomita 42 kwa mara ya kwanza.
Mashindano ya mwaka huu ni ya 8 tangu yalipofanyika kwa mara ya kwanza mwaka 2009. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Beki wa Manchester United Luke Shaw anatarajiwa kuongeza mkataba Old Trafford baada ya kupona maumivu yaliyokuwa yakimsumbua. Shaw mwenye umri wa miaka 22 anatarajia kurudi kupigania nafasi yake United mara atakapoongeza mkataba. Shaw alisajiliwa mwaka 2014 kutokea Southampton kwa ada ya pauni milioni 30. Mkataba wake sasa utaisha mwishoni mwa msimu huu, lakini kocha Jose Mourinho bado anamuhitaji na amempa nafasi ya kuongeza muda wa kuwa mchezaji wa mashetani hao wekundu. Mabao ya Michael Keane na Idrissa Gana Gueye jana yameipa Everton ushindi wa 2-0 dhidi ya Hajduk Split ya Croatia katika mchezo wa kwanza wa mchujo wa kuwania kucheza michuano ya Europa League. Taarifa zaidi inafuata.
Everton sasa wanapewa nafasi kubwa ya kuingia hatua ya makundi ya Europa League baada ya kuichapa mabao 2-0 Hajduk Split uwanja wa Goodison Park usiku wa jana. Wenyeji hao walitengeneza nafasi nyingi katika saa moja ya kwanza ya mchezo huo, lakini wote Wayne Rooney na Davy Klaassen walishindwa kuzitumia vizuri kuipatia timu hiyo bao. Lakini walipata bao lao la kwanza dakika 30 wakati Michael Keane alipofunga bao lake la kwanza katika klabu hiyo akienda hewani kumalizia vizuri krosi ya Leighton Baines. Lakini muda mfupi baada ya Keane kufunga bao la kwanza zikatokea vurugu baina ya mashabiki wale wa Hajduk wakidai refa na wapendelea wenyeji na kuwaondoa mchezoni wachezaji wa timu yao. Baadhi ya mashabiki walisogea hadi uwanjani huku wakirusha vitu. Walinzi wa uwanjani na polisi kwa ushirikiano wao walifanikiwa kutuliza hali hiyo na mchezo ukaendelea baada ya dakika 5. Lakini shukrani ziwaendee wachezaji wa timu ngeni pia, kwani nao walikwenda kuwasihi mashabiki wao waache vurugu. Muda mfupi baadaye Everton wakafunga tena baada ya mkongwe Rooney aliyerejeshwa Goodison Park kutoka Manchester United kumsetia kiungo Idrissa Gana Gueye kufunga.
Ambayo imecheza mechi 5 katika msimu wa ligi kuu ya kwao na wanashika nafasi ya pili kwenye msimamo, walizinduka mwishoni mwa mchezo huo na kupeleka mashambulizi mengi kwenye eneo la Everton. Lakini kazi nzuri ya uokoaji michomo ya hatari ya kipa Jordan Pickford iliwafanya waondoke uwanjani bila kufunga bao la ugenini. Na Everton watasafiri kwenda Split Alhamisi ijayo wakiwa na matumaini makubwa ya kusonga mbele.
Pamoja na kutoonekana kwa muda mrefu kwenye kikosi cha Arsenal, mshambuliaji wa timu hiyo Alexis Sanchez amejumuishwa kwenye kikosi cha timu yake ya taifa ya Chile kwa ajili ya michezo ya kufuzu kombe la dunia dhidi ya Paraguay na Bolivia.
Kocha wa timu ya taifa ya Chile Juan Antonio Pizzi amesema kwamba wamemjumuisha Sanchez kwenye kikosi kitakachocheza na Paraguay na Bolivia kwenye mechi za kufuzu kucheza kombe la dunia kwa Amerika ya Kusini. Sanchez hakucheza kwenye mechi ya ufunguzi wa ligi kuu ya England dhidi ya Leicester City baada ya kukosa pia mechi ya ngao ya jamii dhidi ya Chelsea kutokana na kusumbuliwa na maumivu ya tumbo. Na mchezaji huyo wa zamani wa Barcelona anatarajia kuwa nje ya kikosi cha Arsenal kitakachocheza na Stoke City hapo kesho. Sanchez ni miongoni mwa wachezaji 19 wanaocheza soka nje ya Chile walioitwa na kocha Pizzi kwenye kikosi ambacho kitawania tiketi ya kombe la dunia. Lakini Sanchez pia ni miongoni mwa wachezaji 24 waliotajwa kuwania tuzo ya mwanasoka bora wa dunia FIFA, pamoja na mchezaji mwenzake wa timu ya taifa ya Chile Arturo Vidal. Chile watakuwa wenyeji wa Paraguay Agosti 31 kabla ya kumenyana na Bolivia siku 5 baadaye.
Mshambuliaji wa kimataifa wa Hispania Diego Costa amesema hatorejea katika klabu ya Chelsea na sasa anaangalia ustaarabu mwingine wa maisha yake ya soka nje ya Stamford Bridge. Taarifa ifuatayo inaeleza zaidi.
Vita ya Costa na Antonio Conte inazidi kuongezeka baada ya Costa kukaidi kurudi London na kusema kwamba hana nia ya kurejea klabuni hapo. Costa kwa sasa ipo nyumbani kwao alipokulia Lagarto, Brazil kwa mapumziko baada ya Conte kumwambia kwamba hana mipango naye kwa msimu 2017 2018. Costa amedai kwamba Chelsea wanamlazimisha kurudi mazoezini The Blues, huku akimtishia kutoza faini ya pauni 300,000 na itaongezeka kama akiendelea kusalia huko. Atletico de Madrid wanataka kumlipia faini Costa ili kukamilisha usajili wake kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Chelsea wiki hii walikuwa na nia kumrudisha Costa Stamford Bridge, lakini leo mchezaji huyo amefanya mkutano na chama cha soka mji wa Sergipe huko Brazil na kuwaambia kwamba hatima yake iko tayari na ni lazima arudi Atletico Madrid. Costa ameendelea pia kusema kwamba anajua kuna msuguano Chelsea baada ya kuondoka, lakini anaamini hali hiyo itamalizika tu endapo atarejea Hispania, huku karibia wachezaji wote katika kikosi cha kwanza wakiwa wamechanganyikiwa na kikosi hicho kikionekana hakiko imara baada ya kuisaidia timu kuchukua ubingwa kwa msimu uliopita.
Wanachama wa Simba mkoani Morogoro leo wameshiriki semina ya elimu mabadiliko ya mfumo wa uendeshwaji wa klabu hiyo. Robert Mayungu anakuja na taarifa zaidi kutoka huko Morogoro.
Kamera ya Azam Sports imeongea na mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko ya Simba Hassan Hassano kujua kwa nini mfumo huu mpya kwa sasa wameamua kutoa elimu kwa wanachama wa timu ya Simba mikoani.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kuelimisha na kufundisha juu ya mfumo huu wa mabadiliko ambao klabu yetu inataraji kuingia hivi sasa.
Hao ni Simba. Hebu tuangalie sasa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga tawi la Mwanza mjini wanafanya nini?
Habari ya mjini hivi sasa kwa mashabiki wa soka ni mchezo wa ngao ya hisani dhidi ya watani wa jadi Simba Sports Club na Dar Young African unaotarajia kukiputa Agosti 23 jijini Dar es Salaam. Hawa ni baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga tawi la Mwanza wanaojiandaa kushiriki mchezo huo mbashara kutoka kwenye majukwaa ya uwanja wa Taifa, wakicheza namba 12 nje ya uwanja.
Source kubwa ya sisi kutengeneza safari ni dhidi ya kwenda kuhamasisha na kuisupport timu yetu ya Dar es Salaam Young Africa.
Mchezo wa ngao ya jamii ukiwa unaendelea kuongeza joto la hali ya juu kwa mashabiki wa soka nchini hapa. Mimi ndo namaliza hivyo ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Ahmed Abdallah, mpaka wakati mwingine, kwa heri.